What's good SNS family, inakuwaje? Mimi naitwa Chris Favors. Hope kwamba uko fresh na anasema asante sana kwa kuendelea kuichagua SNS. Kama umetazama video ya RayvannyTeamo utakuwa umeona mrembo ambaye amependezesha ile video mle ndani. So niko naye hapa leo, anaitwa Shaima. Ameweza kuonekana kwenye video hiyo na ni video fulani kali, tushafanya uchambuzi tukaizungumzia hapa na vile vile tulimsifu yeye kwa kuonesha mambo fulani ambayo amefanya video ionekane tamu. Au vipi? Mambo vipi? Anaitwa Shaima, ni aje?
Mambo poa.
Uko fresh eh?
Yeah.
Nimefurahi kukuona kwa sababu niliona kwenye video muonekano wako, lakini nakuona sasa hivi hapa live unaonekana vile vile.
Asante.
Sawa, nataka uniambie kwanza ilikuwaje kwanza mpaka mnakutana na Rayvanny kufanya video na nini?
Na hisi aliona picha zangu kwenye Instagram. Akaja DM, akanitumia SMS. Basi tukaanza hapo kuwasiliana.
Okay. Kwa safari ikaanza hapo, aliona picha na nini, mkachati huko DM na vitu vingine kama hivyo. Hii ni video yako ya kwanza ama kuna video zingine ambazo ushazifanya?
Hapana, hii ni ya kwanza.
Ya kwanza. Ili kulikuwa kuna urahisi gani? Na uniambie, nataka kujua reaction yako baada ya kuona Rayvanny anaku DM kwamba anakutafuta na nini, alafu ndo unaitwa kwenda kufanya video yako ya kwanza. Ilikuwaje?
Nilishtuka kwanza kwa sababu Rayvanny sio mtu mdogo.
Yeah.
Ni tukimwongelea Rayvanny, yani kwa Tanzania ni mtu mwingine kabisa, licha ya Tanzania ni mtu mkubwa, kwa hiyo lazima nishtuke kidogo. Nimeshtuka kidogo.
Okay. Na baada ya hapo ndo ikawaje sasa alivyokuwa mlisalimiana ikawa ndo hivyo tufanye video, mazungumzo yaliishia DM ama nini kiliendelea baada ya hapo kabla ya kufanya video?
No, tulianza kuongea DM, baadaye tukabadilishana namba. Akanigia namba yake nikampa kwangu, baadaye akanitafuta. Basi akaniambia kuna kitu nataka tufanye, nimeona picha zako nataka tuongee.
Okay. Na wewe ilikuwa ni ndoto yako kufanya videos ama tu kwa sababu Rayvanny alikupa hilo shavu ukaona sio case nionekane tu kwenye video yake?
Yaani mimi napenda sana sanaa. Mara kwanza nilikuwa napenda sana kuact movie na nilishawahi kufanya movie mwaka 2014 kipindi naishi Tanga kwenye group la Majuto.
Okay.
Ya, nilifanya movie kitambo sana. Lakini pia kuna muda nilikuwa natamani sana kufanya video na kuna wasanii nilikuwa natamani sana kufanya nao video. Ya, lakini naona haikuwa bahati kufanya nao, lakini Rayvanny akanitafuta. Basi nikaona ni wakati sahihi wa kufanya. Yeah.
Okay. Na nataka kufahamu familia yako ni aina gani, kwa sababu zipo familia ambazo zikiona mtoto wa kike kama hivi unaenda kuonekana kwenye videos na wasanii, yani tu kushirikiana na wasanii, familia nyingi waga zinakuwa nzito sana kukuruhusu. Kwako wewe ilikuwaje kwa familia yako?
Yaani familia yangu tuseme haina tatizo, kwa sababu nadhani wanajua kwamba sasa hivi mtoto wao nimeshakuwa na akili ya kujitegemea, ya kufanya kile ninachoona mimi ni sawa.
Okay.
Yeah, kwa hiyo haina shida.
Wakati tuko off mic hapa, mimi hatujaanza kurecord na nini, ukasema kwamba mama yako alikupa ridhaa ufanye kazi na Rayvanny, ingekuwa msanii mwingine angekuzuia. Ni kwa nini labda?
No, asingenizuia kama ni msanii mwingine, lakini kuna baadhi tu ya wasanii wawili aliwataja akasema hawa wanavyoimba wala usije ukafanya nao.
Okay.
Lakini Rayvanny fanya naye. Yaani kwanza anampenda sana. Ya, katika mtu anapenda sana kusikiliza nyimbo zake hata akiwa nyumbani nini, utasikia kanjezeni nyimbo za Rayvanny au yani hivyo na watu wengine.
Kwa ni shabiki mkubwa wa Ray.
Kwa hiyo alivyosikia pia Rayvanny akaona sawa.
Okay. Kwa hali inaonekana kama mamako anafuatilia sana muziki na ndio maana anawajua wasanii, kama unavyosema sijui kuna msanii anaimba hivi usifanye naye na nini. Au mamako ni mtu namna gani zaidi?
No, hafuatilii sana muziki lakini anapenda muziki pia.
Okay.
Anapenda muziki, anapenda kuimba. Na hisi pia labda ndio kuna baadhi ya vitu nimechukua kwake, kwa sababu hata Rayvanny alivyonitafuta nikaambia sasa hivi siwezi kufanya video queen kwa sababu na mpango wa kuimba, niko kwenye mpango, nimeshatungiwa na nilishaanza kurekodi hivyo.
Okay. Ah, kwa hivyo wewe ni msanii tayari kumbe, ila tu hujaanza kutoa kazi zako, right?
Yes, sijaanza.
Okay. Una plani kuingia lini rasmi kwenye muziki kama mwimbaji sasa?
Yaani sio muda mrefu. Sio muda mrefu ya.
Ah.
Na ndo najipanga kidogo kidogo.
Safi, I can't wait kusikia kile ambacho umekifanya kwenye kazi zako.
Baada sasa kukubaliana na Rayvanny, wewe ndo maana yake video imefanyika Tanga, Magoroto, si ndio?
Yeah.
Ilikuwaje familia kuruhusu usafiri ukakae huko, kwa sababu haikuwa kazi ya siku moja? Na mimi mlisafiri mkaenda mkakaa kwa siku kadhaa mkafanya ndo mkarudi, au mlichukua muda gani?
Kwanza nirudie kusema kitu kimoja. Yaani wazazi wangu, mimi naishi mimi kama mimi. La kwanza.
Ah.
La pili, mimi kitu nilichokifanya ni kuomba yani ile ridhaa yao, kwa sababu katika kitu ambacho walikuwa hawakipendi vile ni video queen nini, ndio maana akasema kuna kipindi siwezi kufanya, niangalie tu mambo yangu ya kuimba basi.
Okay.
Lakini pia walivyokubali nikaona okay fine.
Okay. Sawa, walivyokubali wakasema fine kwamba acha tufanye. Mlikaa siku ngapi Magoroto huko Tanga?
Magoroto si siku moja tu.
Ah, siku moja. Kwa mlienda tu siku ya pili mkawa mnarudi.
Ya, tuliondoka huku usiku, tumefika kule alfajiri, tukaanza kazi saa 3 na sisi ndio tuliondoka kule, tukarudi zetu tena Dar.
Okay. Okay. Kuna scene moja inaonekana kama mna mvua sijui ni nini, mmeloana na nini, Ray anakushika. Ilikuwa ni mvua kweli ama mvua ya kutengeneza ile?
Ile ilikuwa mvua kweli.
Ah. Okay. Ilikuwaje hali kushoot kwenye mvua vile na nini experience, kwa sababu ndo video yako ya kwanza?
Yaani ile ilitokea tu. Yaani ilikuwa ni kawaida, lakini wakati ndo tuko pale nini mvua ikatokea.
Wakati mnaendelea kushoot mvua ikatokea. By the way imependeza ile scene, ni scene nzuri sana.
Ilijitokeza.
Changamoto gani ume experience kwa mara ya kwanza ambayo hukuitegemea location wakati mnafanya video?
Yaani kwanza nilikuwa natetemeka sana. Nilikuwa naogopa sana nini. Na pia yani kuvaa nguo fupi ilinigea yani wakati mgumu sana, lakini ya ilinibidi nifanye hivyo kwa sababu ilitakiwa iwe hivyo.
Yeah. Wewe sio mtu wa kuvaa nguo fupi sana.
Hapana.
By the way, nakuuliza hivyo na nimeona leo umekuja hapa umevaa, yani umevaa hivyo nguo ndefu mpaka chini na nini. Hauna nguo fupi. Ilikuwaje wanapokuambia sasa inabidi uvae hivi nguo fupi na nini uonekane hivi? Kwako wewe ulikuwa na hali gani?
Ilinigea ugumu sana kwa mara ya kwanza, lakini nikasema kwa sababu nahitaji nitafanya. Niliamua mimi mwenyewe nikasema nitafanya na nimefanya.
Okay. Kuna clip umepost kwenye account yako ya Instagram. Inaonekana kama Ray anakushika hivi afu kama unataka kudondoka. Ile ilikuwa ni nini? Nini kilitokea pale?
Yaani si ndio tulikuwa tunanilio.
Aha. No, just niambie ilitokea nini?
Ilikuwa ndo tuko kwenye kushoot.
Aha, ikawaje sasa? Alishindwa kukushika vizuri? Eh.
So hivyo.
Ni nini?
Yaani ilikuwa pale ndo tunakimbizana kimbizana tu ndo ikatokea vile basi ya.
Ah, okay. Okay. Lakini nasema ni ajali kazini, unajua. Bahati mbaya. Safi. Impact sasa wewe baada ya kufanya hii video, kuna mashavu yote ambayo wamefunguka, kuna wasanii ambao wengine wamekutafuta na utaniambia DM yako kwa sababu Rayvanny kama alikutumia, inawezekana pengine kuna wasanii wengine vile vile ambao wanakutumia DMs. Utaniambia kama wapo na wana shida gani, videos ama ni mambo mengine tu binafsi.
Yaani kipindi cha nyuma kidogo ya alikuwa anatuma wingi sana.
Yeah.
Tuma huyu anatuma yule, yani wanaomba urafiki ni, lakini mimi tuseme yani kiufupi kufungua hata nikikuonyesha sasa hivi Instagram yangu, yani kufungua zile SMS ya inakuwa ni ngumu sana.
DMs, yeah.
Yani hadi nikufahamu, nikikufahamu nafungua basi na kujibu.
Okay.
Ya. Kwa hiyo hata nilikuwa nikiangalia wasanii wengine lazima naangalia labda huyu zaka kuna kitu cha muhimu, okay fine, namjibu, labda nimsikilize anataka nini nini. Alikuwa hawajui kama mimi nafanya hivi vitu.
Yeah.
Yeah, lakini naona tokea kazi imetoka wamenitafuta tena na wameomba nifanye video queen tena.
Okay, na mtu sasa hivi ambaye anakutaka kwenye video, vigezo vyako vikoje yani ili akupate Shaima?
Ni makubaliano tu. Alafu vile vile sina, yani siwezi ikawa ni ndo kazi yangu moja kwa moja.
Okay.
Kwa sababu na mpango wa kuimba kama nilivyokuambia hapo mara kwanza. Kwa hiyo nitaangalia kama huyu nifanye au huyu nisifanye hivyo.
Okay. Nikurudishe kwa Magoroto sasa wakati mnashoot, na kwa sababu nilikupa break kidogo, maana naona ulikuwa unapata pata aibu baada ya ile scene nilikuwa nazungumzia yenyewe kudondoka. Naamini huu ni wimbo fulani wa mapenzi TEAMO. Kuna scenes ngumu ambazo ulishindwa kufanya, whether ni kukiss na nini, ambazo mkaona no, ukazika kushinda hazijaonekana.
Hatujafanya hivyo.
Ulikataa ama kwa sababu tu director hakutaka ufanye hivyo?
Yaani haikutakiwa kwanza tufanye hivyo.
Okay. Na kama ingetakiwa ndo kwa mara ya kwanza unahisi ingekuwaje?
Isingetakiwa, sasa ndo haijatakiwa. Ingetakiwa hapo tena ingekuwa imetakiwa, lakini haijatakiwa.
Okay. Kitu gani kimekufurahisha ulivyoenda kufanya kazi location na Rayvanny?
Haya, vingi hivyo. Kwanza kabisa fanya yani vile kwa karibu na Rayvanny. Ni mtu mmoja ambaye yani ukiwa naye karibu yani lazima utafanya kitu kizuri. Sijawahi kufanya mimi kitu hata siku moja vile, lakini nilishangaa nafanya na imetoka vizuri kwa sababu yeye ndiye alikuwa ananifanya mimi ili nifanye vizuri.
Okay.
Yeah.
Au kumuogopa ogopa nini kwa sababu ndo mara ya kwanza unamuona Rayvanny huyu hapa?
Hapana, so hapo kama eti ndo kwanza hapo ndo tulikuwa ndo tumeonana hapo hapo basi ndo tuanze kazi.
Kumbe mlikutana kabla ya kufanya hizo videos. Kabla ya kwenda Tanga kufanya video. Mlishaonana kupanga tunafanyaje na nini, si ndio?
Yeah.
Okay.
Tulionana.
Safi. Na wewe kwenu una familia, najua umesema una mama na nini. Mama anafanya issue gani labda na baba anafanya issue gani?
Babangu mfanya biashara, mamangu mwalimu.
Okay. Mwalimu wa shule ya msingi, sekondari.
Shule ya msingi anafundisha.
Okay.
Yeah.
Mpo wangapi kwenu?
Si tuko sita.
6.
Sita. Baba mmoja mama mmoja tuko sita.
Okay.
Lakini kuna na wengine. Kwa mama wawili, kwa baba mmoja. Ukijumlisha hapo mpata ngapi?
Baba mama wawili, baba mmoja. Watatu. Si ndio?
Na hawa sita.
9. Si ndio? Yeah, 9 yeah. Kwa hivyo hiyo idadi ya jumla sasa. Unahitaji sana Tanga. Tanga ndo nyumbani au?
Yeah. Mimi nimezaliwa Tanga, nimesomea Tanga, nimekulia Tanga, kila kitu Tanga.
Okay. Baba ni nakuangalia hapo ni kama umechanganya shombe shombe fulani hivi, Uarabu kidogo. Baba ni Mwarabu au mama?
Hapana, mi mamangu mi Mswahili, babangu mi Mwarabu.
Mwarabu.
Yeah.
Okay. Bwana anaitwa Shaima, kaonekana kwenye video tena. Sasa kidogo najaribu kuficha ficha aibu zisionekane, lakini hamna namna tena. Shaima, labda tuambie sasa. Umesema baada ya kufanya video hii kuna mashavu yamepatikana. Kuna wasanii ambao tayari mmeshakubaliana, mmeshafikia kwenye makubaliano ya kufanya kazi kama video vixen. Mbali na kwamba wewe una ndoto zako vile vile ya kuwa msanii.
Yani sijakuelewa.
Nasemaje, kuna wasanii ambao tayari washakutafuta baada ya kuona hii kazi ya TEAMO na mmeshafikia makubaliano ya kufanya kazi kama video vixen.
Yani wamenitumia SMS, lakini ni kitu ambacho mi nilipanga kwamba hii wiki nzima ngoja kwanza niache. Yani yeah, iwe ya hii kazi kwanza.
Hiyo wiki ya TEAMO. Okay.
Kwa sababu hadi nimekuja hapa ulivyonitafuta ndio maana nimeamua kuja. Na nimeona kwamba ni mtu muhimu nini.
Yeah.
Sema okay fine, nakuja na nafanya. Lakini hawa waliomba video nini na nini na nini, yani hakuna nilomjibu.
Okay.
Na sio kama sioni, naona, lakini wanigie kwanza muda kidogo kwa sababu mimi yani sipo katika, yani sidili sana na video queen kwa sababu na mambo yangu mengine na vile vile napenda kuimba.
Okay.
Ya, kwa hiyo naweza kuangalia sawa, huyu naweza kufanya naye, huyu vipi, kwa sababu hata kipindi siku ile ile ambayo tulirudi kufanya ile video ya Rayvanny, kuna msanii mwingine akawa kanitafuta, tulifanya naye kipande kidogo sana ambacho hata kijatoka, yani kidogo sana, clip kidogo sana cha nyimbo yake.
Oh, kwa nini kidogo? Kwamba ilishindikana, mliamua kuvunja mkaishi hapo ama nini?
Hapana, yani yeye alitaka tu cha YouTube. Nikasema kwa sababu ni rafiki yangu ambaye tumekaa Tanga wote, tumekuwa wote nini.
Ah, okay.
Nikasema kama nimeweza kufanya ya Rayvanny, kwa nini nisifanye? Na kila siku analilia kitu hicho hicho. Nikamwambia okay fine, fanye. Kwa hiyo kafanya, yani ndio, yani ni sehemu moja tu ambayo muda wote anaweza akakiposti YouTube.
Umesema unafanya mambo yako mengine, ni mambo gani unafanya?
Fanya biashara tu.
Biashara gani?
Nyingi nyingi kidogo au kidogo kidogo.
Okay. Oh. Safi. Unasema unajitegemea sasa hivi. Una familia ama unaishi tu mwenyewe?
Sasa hivi niko peke yangu.
Mtoto wa kike unaishi peke yako. Safi sana, nimependa hiyo. Mishemishe na nini, lakini mwisho wa siku unaishi peke yako. Kitu gani ambacho unahisi tukifahamu kuhusu wewe Shaima ndo tumekuona leo na pengine hujawahi kukionesha social media ama sehemu nyingine?
Kitu ambacho mkifahamu kuhusu mimi, yani kuhusiana na nini,
Wewe tu una aibu ama ni mtu wa namna gani yani?
Yani mie ni mtu ambaye tunaweza tukawa tumechati kwenye labda SMS nini, nikachati na wewe nikacheka nini, lakini nikikutana hivi na wewe nadhani umeniona.
Hauna confidence.
Yeah, kwa hiyo ninakuwa naishiwa nguvu kabisa. Kwa hiyo hicho ni kitu hicho cha kwanza.
Okay. Sasa kama humu ndani tuko watu wachache sana studio, huna confidence na nini. Location najua kulikuwa kuna watu wengi na nini. Alafu tena unaenda kufanya kitu ambacho ni kwa mara ya kwanza. Uoga ulikuwaje huo? Ukutetemeka ukadondoka, na kuna ile scene ambayo ndo mmeweka ile na Rayvanny ametaka kuangushana. Eh?
Hapana, kwa sababu nilikuwa nishamzoea Rayvanny sasa.
Okay. Bwana anaitwa Shaima, kaonekana kwenye TEAMO ya Rayvanny ambayo amemshirikisha Messias kutoka huko Mozambiki. Alikuja hapa leo tumepiga naye story kidogo kutaka kumfahamu na vitu vingine kama hivyo hapo. Unahisi unataka kumwambia nini, unataka kusema nini na Shaima? Share kwenye sehemu ya comments. Unapatikana kwa jina gani Instagram?
Napatikana kwa jina la shy__apple.
Okay, __ Apple. Tupe basi ladha kidogo ya the way unavyoimba. Si unasema unaimba eh?
Oh my God. Ndo niko kwenye mazoezi.
Kwa bado umesema usha rekodi baadhi ya nyimbo.
Yeah, lakini unaweza kuwa umerekodi lakini ikawa yani bado, yani najiona bado sipo pale ninapotaka. Kwa hiyo yani kuna mtu ambaye ananipika, yani ananifundisha, ameniandikia.
Okay.
Kwa hiyo si
Una ndoto za kufanya kazi za muziki na msanii gani?
wengi wa Tanzania, wengi sana.
Kama? Yeah. Kama nani?
Diamond, Alikiba, Mbosso, Lava Lava, kina Mario, kina Jay Melody, Maua Sama, wengi.
Okay. Nataka nishangae maana kuna list ya watu ya wanaume tu hapa, watu wa kike vipi? Anyways guys, see you next time. Mimi naitwa Chris Favors. Nikukumbushe kama bado hujatupigia kura kwenye tuzo za Tanzania Digital Awards, make sure unafanya hivyo. Tuko nominated kama SNS ambapo tunagombania kwenye kipengele cha Best Digital TV. Lakini mimi kama Chris Favors, Skywalker pamoja na Escodona tupo kwenye kipengele kingine cha Best Presenter in Digital Media kwa mwaka huu 2020 kwenye tuzo hizi. Na kipengele cha mwisho ambacho Skywalker anagombania ni Best Content Creator of the Year. So nenda huko tupigie kura. Unapigaje kura? Tembelea kwenye peji zetu Simulizi na Sauti ama peji yangu mimi Chris_Favors kwa maana ya C R I mean CREEZ_FAVORS. Lakini vile vile unaweza kaenda kwenye website yao ambayo ni www.tanzaniadigitalawards. Au vipi? So nenda huko show love na nini, mwisho wa siku ushindi urudi hapa SNS. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Shaima leo. See you guys next time. Big time.
Bye.